Na mnajua kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu wa rais alisimamia sana eneo hili la mazingira. Leo anapokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akileta mpango huu wa kutumia nishati safi, ni mwendelezo wa mkakati ambao yeye kwenye moyo wake unamgusa kwenye mambo ya mazingira. Kwa hiyo sasa, katika kumuunga mkono rais wetu ambaye ameanza kampeni hii ndani ya nchi, lakini kwenye bara la Afrika, na sasa ni kinara wa hamasa ya matumizi ya nishati safi barani Afrika, na tunamuona rais wetu akialikwa pia hata nje ya nchi, ameenda Italy, ameenda Ufaransa kutoa mihadhara ya matumizi ya nishati safi. Sisi wa Tanzania hatupaswi kukaa kimya, lazima tuende mbali zaidi ya hatua ambayo watu wanatuona tumeifikia, ya kuhamasisha Watanzania, taasisi za umma binafsi, lakini na mtu mmoja mmoja kutekeleza mpango huu wa kuhama kutoka nishati chafu kwenda nishati safi. Tunataka kila mkoa tunapofika Disemba tupate taarifa kutoka kwa wakuu wa mikoa, ni taasisi ngapi kwenye mikoa yao tayari wameshabadilisha teknolojia hiyo, ngapi bado, na mpango kazi ukoje wa taasisi hiyo kubadilisha teknolojia hiyo. Nataka tuende kwa haraka, huku tukiendelea na kampeni ya jumla kwa Watanzania wote ambayo imelenga kufikia mwaka katika kipindi cha miaka 10 mpaka 2033 ambayo imetokea mwaka 2023, tuwe tumeshafikia 80% ya Watanzania pamoja na taasisi zake kuwa zinatumia nishati safi ya kupikia. Kwa kupitia mpango huu tumefungua pia fursa kwa wajasiriamali kufanya biashara, kuanzisha maduka ya gesi, kuanzisha maduka ya uuzaji wa mitambo ya majiko ya umeme, lakini wale wajasiriamali wadogo wanaotengeneza mkaa mbadala, hii ni fursa yao sasa kutengeneza mkaa mbadala. Masoko yapo. Kwa hiyo tumefungua milango ya wajasiriamali kuingia kwenye ujasiriamali, kuanza biashara, makampuni mbalimbali kuanza kuagiza, lakini na kuzalisha gesi hapa ndani na kuanzisha uzalishaji wa umeme kwa njia mbalimbali ili tupate nishati ya kutosha ya kupikia kwenye maeneo yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kampeni hii tumeanza na taasisi za umma kwa kuzipa ukomo na taasisi binafsi. Taasisi hizi ni pamoja na maeneo yote ya majeshi ambayo yana watu wanaokaa humo zaidi ya 100, wabadilishe teknolojia kufikia mwezi huu, mwaka huu mwezi wa 12. Tulishawapa toka huko nyuma, tulikuwa tunaendelea kukaa nao tukifuatilia utekelezaji. Sasa tunafanya ukaguzi wa kila taasisi. Hii maana yake ni nini? JWTZ, JKT, makambi yote, magereza zote, vyuo vyote vya polisi, vyuo vyote vya uhamiaji, na kila palipo na jeshi ambalo linakusanya watu wanakula pamoja, wanapikiwa pamoja, lazima wabadilishe teknolojia, waanze na teknolojia mpya ya nishati safi. Waachane matumizi ya kuni, waachane na matumizi ya mkaa wa kuni, badala yake watumie gesi, mkaa wa mawe au umeme kama ambavyo nimeona hapa. Na hili tumesema si tu kwenye majeshi na taasisi za elimu zote, shule za msingi za bweni, shule za sekondari za bweni, vyuo vya elimu ya kati, vyuo vya elimu ya juu, kwa maana vyuo vikuu, vyote wabadilishe teknolojia, watumie nishati safi. Tunajua kwamba Wizara ya Afya ina vyuo vyake vya uuguzi, wabadilishe teknolojia. Tunajua Wizara ya Kilimo na vyuo vya kilimo, wote wabadilishe teknolojia. Na wale wote watu binafsi walioanzisha vyuo vyote vya aina hizi nilizosema, nao wabadilishe teknolojia. Mwisho Disemba mwaka huu tayari tumeshaweka mpango kazi wa namna kuendesha kampeni, na kampeni hii kuna taasisi nyingine tumezipa masharti za kuanza matumizi ya nishati safi, huku tukiwa tumejiwekea mkakati wa miaka 10 kuanzia mwaka jana 2023 mpaka 2033, kwamba tunataka tuone Tanzania kufikia mwaka 2033 tumeshafikia 80% ya Watanzania wakitumia nishati safi.